Walinzi mbele ya malango wakilinda gereza. Mstari wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika pande zote, akampiga Petro bavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo ikamwangukia mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kwamba ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Na walipotoka lindo la kwanza na la pili, wakaja lango ya chuma la kuingilia mjini, ukafunguka wenyewe. Nini kilifanya milango ifunguke? Maombi. Petro alikuwa katika hali ya kukata tamaa katika namna ya kibinadamu. Ukijiangalia umri uliokwenda, ukiangalia maisha yanapokwenda, uone kinachoweza kutokea katika maisha yako. Na ukiangalia uzee unakuja, majukumu yanazidi kuwa mengi. Lango la kwanza limefungwa, umeomba. Lango la pili limefungwa, anasema lango la tatu ndio naingia mjini. Kilichomtoa Petro lango la kwanza, la pili kanisa liliomba. Maombi yanaweza kutoa katika lango lote. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume, ombi letu la tatu, sura ya 16 mstari wa 25. Tuangalie nasemaje. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Anasema ikawa wa 25, anasema lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kuimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko la wafungwa, tetemeko la nchi, hata misingi ya gereza ikateta, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona kwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akizani kuwa wafungwa wamekimbia. Paulo na Sila walikuwa katika hali ya kukata tamaa, hakuna kitu kinachoendelea, lakini wakajua na mtaji mmoja, kumsifu na kumwomba Mungu. Usipende kuangalia matatizo unayopitia. Amua jioni leo kwenda kwenye maombi ya tatu ambayo alifanya Paulo na Sila, na Mungu tunamtumainia atafanya jambo la tofauti. Ombi letu la nne na la mwisho, kitabu cha Isaya sura 40 mstari wa 28 mpaka 30. Isaya sura ya 40 mstari wa 28 mpaka 30. Tasoma katika jina la Yesu. Anasema yeye Mungu anasema, je, ukujua, ukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, azimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu azimiao, umwongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Haya, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali hao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ndio ombi letu la nne. Baba, nahitaji nguvu mpya. Baba, nimeomba sana, bado mambo yanagoma, nahitaji nguvu mpya ya kuomba tena kwa bidii, kwa sababu tumejua siri kubwa ya maisha ya mwanadamu imefichwa kwenye maombi. Tusimame, tusimame. Naomba tumalizie beti mbili za mwisho kwenye kaa nami, kisha tena maombi ambayo yatakuwa ya moto. Hayo maombi manne matano ambayo tutajiona leo. Baba, tunakutukuza jina lako kwa sababu umetutoa kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Tukiangalia sadaka ya Yesu akasema imekwisha, amelipa madeni yote. Huyu adui ambaye ameendelea kufuatilia maisha yangu leo, Bwana, nanyosha mikono juu. Ewe adui, sikia, sikia vizuri, mwisho wako leo. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Mapepo yoyote, nguvu zozote za giza ambazo zimegusa eneo lolote la maisha yangu, ninakuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, achia biashara, achia mipenyo, achia maisha katika jina la Yesu. Sema Baba, nanyosha mikono, wewe ndio muinua kichwa changu. Tazama wanaonicheka Bwana, badilisha kibao, badilisha mwelekeo. Bwana, rehema zako zinikumbuke, yabadilishe tena upya maisha yangu Katika jina la Yesu. Nami nitainuka, nitakuja kuimbia wimbo mpya kwa jina la Yesu. Umesema wakati wa usiku wa manane, wakati kanisa liliomba, ndipo mtumishi wako Bwana Petro akatoka kwanza, akatoka lango la pili, na alipotoka lango la tatu akaingia mjini. Jioni leo kupitia maombi ya Bwana ninabomoa lango langu la kwanza kwa jina la Yesu. Kama kuna dhambi, kama kuna tabia nikosesha mbingu, ninaikemea, ninaivunja kwa jina la Yesu. Lango langu la pili Bwana, katika ukoo wangu, katika familia yangu, kama kuna kitu, kama kuna laana, nitengua leo. Achia maisha yangu, achia akili yangu, achia mwili wangu, magonjwa ya kurithi, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nikaone wangu, nikaone lango la mji, lango la mji, Efata, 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 kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, neno lako nasema wakati Paulo na Sila usiku wa manane walipokuwa wakiomba, na ndipo Bwana milango ya gereza ikafunguka. Baba, naomba magereza yoyote ya kiuchumi, ya magonjwa, ya mahusiano, ya dhambi ambayo nimefungiwa, kwa neema ya Mungu naamuru malango katika funguka katika jina la Yesu. Ewe roho yangu, pokea uhuru jioni leo. Ewe nafsi yangu, pokea uhuru jioni leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, umesema wana wa kiume na wa kike watachoka, watoto wa wanadamu watazima, lakini wakungojea wewe watapata nguvu mpya. Nainua mikono yangu, naomba neema Bwana ya nguvu mpya ya kukungojea wewe, nipae juu, maana yake niombe kama tai. Baba, nisichoke kuomba. Ninaomba nguvu mpya ya kupigana vita, nguvu mpya ya ushindi wa maisha. Pale nilipokata tamaa, naomba ni moyo. Pale nilipochoka, naomba ujasiri, nikasimame tena Bwana kama askari wa vita na kushinda vita hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Sema Baba, kama kanisa tunainua huduma juu, tunainua Success Chapel mikononi mwako. E Roho Mtakatifu, kiongozi mkuu wa kanisa, tunaomba uibariki huduma hii, kile ulichokusudia, watu uliowakusudia ukawalete mahali hapa. Tunaomba malango yoyote ya Zuzu, malango yoyote ya Zinje ambayo yanapingana na huduma hii, moto wa Mungu juu yako katika jina la Yesu. Watu wote ambao wamefungwa na vifungo, watu ambao wanaokoka na kurudi nyuma kila siku, leo tunaomba nguvu mpya, wakarejee kwa Bwana. Roho ya uamsho shuka katika Zuzu, roho ya uamsho shuka katika Zinje, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama uko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen.